Mara ya tano kwa mwaka 2021 zinapokutana timu za Kariakoo, Simba versus Young Africans katika ligi kuu, katika Azam Federation Cup, katika Mapinduzi Cup. Lakini kesho kutwa tarehe 11 Disemba mwaka 2021 watakutana katika mchuano wa ligi kuu, mchezo wa 8 NBC Premier League, ni Simba na Yanga. Ni mchezo ambao utakwenda kuwa ni mchezo wa aina gani? Mchezo ambao utakwenda kuwa ni mchezo wa ufundi kiasi gani? Didi Diarra, Aishi Manula, nani atakwenda ku maintain clean sheet yake? Yote hayo utaweza kwenda kuyafahamu hapa. Nipo na wachambuzi wangu hapa, nipo na Raymond Kalalu pamoja na Elieza Mgeta. Wote watakwenda kuzungumzia kile ambacho wanadhani kitakwenda kujiri kwa siku ya tarehe 11 Disemba mwaka 2021. Mchezo utachezwa saa 11 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Pasco Mtika. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika kamera ya mwandishi. Asante na karibu. Tukianza na mchezo wa NBC Premier League, Simba versus Young Africans, ni mchezo ambao utakwenda kuwa ni mkubwa sana kwa pande zote mbili. Tukianza kwako Raymond Kalalu, huu ni mchezo wa tano kwa mwaka huu 2021 ambapo wanakutana Simba versus Young Africans. Mchezo wa Jumamosi wanaingia kwa tahadhari gani na ni mchezo ambao utakwenda kuwaje?
Simba na Yanga ni moja ya vilabu vikubwa sana na ni mchezo ambao umekuwa ukishika hatamu sana hapa katika NBC Premier League na hata msimu ule wa Vodacom Premier League pamoja na Azam Federation. Lakini mchezo wa Jumamosi utaenda kuwa mchezo mzuri na utaenda kuwa mchezo mgumu sana kati ya timu zote hizo mbili, kati ya Simba na Yanga, kwa sababu ukiangalia timu zote zimeweza kufanya usajili na kila mtu anapigania sana kuweza kutoa NBC Premier League. Na ukiangalia Young Africans almost misimu kama minne hivi ameshindwa kuchukua ubingwa mbele ya wasimu wa Simba Sport Club, lakini Simba amekuwa akidominate kwa muda mrefu, na sajili ambazo zimefanywa na klabu ya Young Africans pamoja na Simba, japokuwa Simba pale kuna mabadiliko machache tu yamefanyika na wameweza kutoa key players ambao walikuwa ni wachezaji tegemezi pale, Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Lakini Yanga yenyewe imeweza kufanya usajili wa wachezaji wengi. Ukiangalia watu kama kina Khalid Aucho, Shaban Juma, Jesus Moloko ni wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu, na ukiangalia katika ile kombe la hisani ambayo iliweza kupigwa katika ufumbuzi wa ligi, waliweza kushinda katika mechi ile pale. Na matarajio Yanga katika mchezo huu ni kuweza kushinda katika mchezo huu, lakini pia kuweka heshima, maana unajua ile ni dabi. Lakini Simba naye pia hivyo hivyo ana matarajio hayo. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu.
Raymond Kalalu anaamini kwamba mchezo utakwenda kuwa mgumu baina ya pande zote mbili, aidha mmoja apate heshima, mmoja ashinde. Nani atakwenda kushinda? Elieza Mgeta, kwako unaamini nini katika mchezo huu?
Katika mchezo huo mimi mwenyewe naamini kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, maana tayari ukizingatia ile sio mechi ya kawaida, tayari ina jina lake tofauti na mechi zingine kwamba ni dabi, na tunajua desturi ya dabi haijalishi kwamba mpinzani wako ni mbovu kiasi gani au mpinzani wako ni imara kiasi gani, ama haijalishi wote ni imara kiasi gani, ila pale wote mnaenda kuitafuta heshima ambayo itazidi kumheshimisha mmoja na kumshusha mwingine, ama matokeo yawe sawa. Mwisho wa siku ile heshima mnaigawanya katikati. Na hiyo heshima kwa nini tunasema kwamba inatafutwa uwanjani? Inatafutwa uwanjani ili kusudi kuwapatia hawa mashabiki wenu, kuwapatia fursa ya kujiamini na kuzidi kuongeza imani zaidi na kujiamini kwamba tunaenda kushabikia timu ambayo inafanya nini? Inaleta matokeo na ina changamoto pale ambapo inakuwa wapi? Inakuwa uwanjani. Na maana mpaka hapo sasa mechi tunagundua kwamba ni nini? Ni ngumu. Lakini pia kwa ugumu wake unakuwa ni wapi? Kwamba ugumu wake unakuwepo kwa maana ukiangalia kuna makocha wawili, na moja ya sifa ya hawa makocha mawili wote wanaonekana kuwa na CV kubwa na bora zaidi katika ligi. Ukiangalia kwa Simba wao wanaamini wametoa kocha wao kutoka Hispania. Kwa upande wa mashabiki sasa hapa naongelea. Na maana wanaamini kwamba kila ambacho atakitoa katika timu ya Simba ni bora zaidi kuliko kila ambacho kitapatikana wapi? Kitapatikana Yanga. Lakini kwa upande wa Yanga wao pia wana kocha ambaye ya Tunisia, lakini pia kuna kocha msaidizi Kaze ambaye Katokea katika klabu, kapitia katika klabu ya Barcelona, akafundisha pale Catalunya, lakini kapita katika sehemu mbalimbali mpaka anakuja Yanga. Na maana nao wanaamini kwamba wana makocha wawili ambao wakiunganisha idea zao, matokeo ya hiyo mechi yatakuwa ni kwa ajili ya kuwaheshimisha mashabiki wa Yanga, lakini pia na klabu ya Yanga.
Pamoja na
Lakini kwa ujumla wake,
Tuishie hapo kwanza. Kwa namna ambavyo waliweza kutangaza matokeo au waliweza bodi ya ligi na kushirikiana na TFF pamoja na bodi ya ligi waliweza kumtaja mwamuzi wa mchezo huo Hery Sasii kutoka Dar es Salaam kuwa atachezesha mchezo huo, na alimtaja kabla ya mchezo kufanyika siku 4 kabla. Hili linaweza kuhatarisha vipi mchezo huu? Kunaweza kutengenezwa mazingira ya rushwa au kunaweza kuwa na kitu cha namna gani? Kwa sababu tunashuhudia baadhi ya michezo mingine hawataji. Hili linaweza likawaje kwako hapo, kabla hatujarudi kwa Elieza Mgeta?
Swala la waamuzi, tukiangalia katika michezo baadhi ya ligi ambayo imeweza kupita hapa nyuma, ilikuwa utaratibu ni kwamba wachezaji, yani kama kuna mechi inaenda kuchezeka, tulikuwa hatuwezi kuwafahamu waamuzi labda 4 days, siku ambazo yani siku 4 kabla huwezi kuwafahamu pre-match.
Unataja wakati wa pre-match meeting.
Lakini kwa sasa hivi hichi kitu kimejitokeza kwa sababu kuu moja. Imeonekana kwamba kati ya mechi mbili au tatu zilizochezwa hapa nyuma, kati ya Simba na Yanga, waamuzi wamekuwa wakihusishwa sana uwanjani katika upangaji wa matokeo. Na hii ni kutokana na visababu ambavyo vinakuwa katika, unajua mpira ni uwanjani na mwenye final say pale uwanjani ni referee. Lakini ukiangalia katika Simba na Yanga katika mechi zao zilizopita ambapo walikuwa wakipata matokeo yao, kwa mfano game ya Yanga na Namungo, kulikuwa na penalty iliyopatikana pale ilizua utata mkubwa sana mpaka hadi referee akaitwa man of the match.
Sana.
Njoo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Geita Gold, hivyo hivyo ukiangalia referee aliitwa man of the match.
Yaha.
Kwa hiyo ilionekana kama marefari wanakuwa wanahadawa, yani kama kuna watu wanawahadaa kuweza kupanga matokeo.
Lakini kumtaja mapema ndio solution ya kutengeneza mchezo uwe bora kwa pande zote mbili.
Nafikiri ni kitu sahihi hicho kwa sababu wote wanakuwa wanamfahamu, ila sidhani kama kutakuwa na sekeseke labda sema la rushwa au kwenda kumwadaa mtu, maana mpira utaonekana uwanjani na baadaye ikitokana kama kuna timu moja itakuwa imepewa favor, kuna kamati hizi, kuna bodi ya marefari wanaenda wanakaa kule, kama mfanya vibaya wanaenda kuassess na sheria pia zitachukuliwa juu yako. Kwa hiyo sifikiri wala sidhani kama hicho kitu kinaweza kikatokea.
Raymond Kalalu anaamini kwamba hafikirii wala hadhani kitu kama hicho kitakwenda kutokea. Ni jambo la kushangaza mtazamaji wa kamera ya mwandishi, baadhi ya marefari wanatajwa siku 4 kabla ya mchezo, lakini kana kawaida tumezoea marefari wanatajwa wakati wa pre match meeting au siku moja kabla ya mchezo. Hili wamesema anavyoamini haliwezi likatengeneza mazingira ya rushwa. Nikirudi kwa Elieza Mgeta, ataweza kutupa tathmini ya kikosi ambacho anaamini nguvu ya kikosi cha Simba iko wapi kuelekea dabi hii ya Kariakoo. Alafu tutarudi kwa Raymond Kalalo atatuambia nguvu ya kikosi cha Yanga iko wapi katika kuelekea dabi hii ya Kariakoo. Elieza Mgeta, nguvu ya kikosi cha Simba namna ulivyokianalyze tangu ujio wa kocha mpya Pablo, hili unaweza ukakizungumziaje kwa kikosi cha Simba kwa haraka haraka?
kwanza nguvu ya kikosi cha Simba, nguvu ya kikosi kwa Simba cha Simba hata toka kocha amekuja bado inaonekana kuwa ni vile vile kwamba Simba nguvu yake kubwa ipo kwa mabeki wa pembeni, lakini pia viungo ambao wanacheza kati, kwamba hawa watu kama wakicheza kwa kushirikiana, yani mabeki wanacheza kama mawinga ambao wanapandisha mashambulizi kwenda juu, ambaye namwongelea Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein ambaye anacheza upande wa kushoto na Kapombe kulia, kwamba wakiruhusiwa kupanda kwenda kushambulia, Simba uimara wake ndipo ambapo huwa unaonekana.
Kwenda juu. Sawa.
Lakini kama hawa watu wawili wa pembeni watazuiliwa na sehemu ya kiungo yani katikati patakuwa hapapo imara, basi hatuwezi tukaiona Simba ile ambayo tumezoea kuiona kila mara ikicheza mpira wake ambao unakuwa ni wa nguvu, lakini pasi nyingi kulifikia goli la mpinzani wake. Lakini sasa kuelekea mchezo ujao, naamini sehemu za pembeni mawinga, nikiangalia na kikosi cha Yanga kwa aina ya wachezaji walionao, naona kama vile sehemu za winga pia zinaweza zikacheza kwa tahadhari kubwa zaidi, na kama watacheza kwa tahadhari kubwa zaidi, ina maana hawataweza kupanda kwenda mbele kupandisha mashambulizi kama ilivyo kawaida. Maana ukiangalia kwa upande wa pembeni wa Yanga kuna watu ambao wanacheza mpira ambao ni wa speed, yani wana mbio, wana spidi, na ukiangalia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wana mbio, lakini sio mbio sawa na Moloko, Jesus Moloko ambaye anacheza upande wa pembeni.
Mohamed Hussein.
Ina maana hapo itawawia wao ngumu kupanda. Endapo kama wakipanda, basi itawabidi wapande kwa tahadhari kwamba endapo kama watakuwa wanashambuliwa wakipoteza mpira, basi awe ameshafika katika eneo lake husika la kulinda.
La box. Lakini na kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Simba, umesema ubora wake upo katika wings za pembeni ambazo ni mabeki pamoja na viungo.
Yeah.
Tunaona kwa mtu kama Bernard Morrison pia ni mtu ambaye anakuwa na nafasi kubwa na anakuwa na uwezo mkubwa katika timu. Hata kwenye mechi ya Red Arrows dhidi ya kwanza aliweza kufanya kitu kizuri. Unavyotazama kwa jicho la pili kwenye upande wa kikosi cha Yanga, kunao watu wa kumzuia Bernard Morrison pamoja na mwenzake?
Kusema kweli Bernard Morrison kuzuilika ni vigumu. Kwa nini ni vigumu? Kwamba ni mtu ambaye ana akili nyingi na ubunifu mwingi ambao anaweza akatumia kufanya defensive line ya timu pinzani kuweza kupata shida. Kwa hiyo kama endapo utahitaji kumzuia Bernard Morrison, ina maana utahitaji atembee na mtu zaidi ya mmoja, kwamba endapo Bernard Morrison atapata mpira, basi mmoja anapoenda kufanya marking, mmoja atakuja kwa ajili ya clearance, kwamba huyu anapokuwa amepigwa chenga, basi ile chenga, maana mpira unakuwa unaseleleka katika mseleleko, huyu mwingine atakuja kufanya clearance, kwamba hii hapo ndo njia pekee ya kuweza kumfanya nini, kumzuia Morrison.
Anatangulia mbele.
Au pale wanapoenda wote wawili kukaba, ina maana watakuwa wamempa upenyo mdogo sana wa yeye kuweza kufanya nini, kuwapita.
Ubora wa Bernard Morrison.
Kama ni Bernard Morrison kwamba anaweza asikupatie kila ambacho unakihitaji kwa mechi ya siku hiyo, lakini pia Morrison anaweza akakupatia zaidi ya kila ambacho unafanya nini, unatarajia. Mpaka hapo tunaona kwa jicho la pili kwamba Morrison sio mchezaji sana, sawa, yupo katika form nzuri kwa mechi za hivi karibuni, lakini bado sijamwamini kwa mimi kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akakufanya ukapata kila ambacho unakitaka kwa kila mechi ambayo utakuwa unacheza.
Kikosi chako kwa haraka haraka na formation.
Kikosi changu kitakuwa ni 4-3-4-3 kama ilivyo ada, kwamba 4-3-3-4-3, kwamba nyuma ataanza na mabeki watatu, katikati atakuwa na viungo wanne, mbele atakuwa na washambuliaji watatu. Lakini kwa nyuma hapa naamini kabisa kocha ataanza na Onyango, lakini pia kwa golini ni Manula vile vile ambaye ni kipa ambaye amekuwa katika consistency nzuri kwa mechi toka misimu minne ambayo Simba amebeba, ameonekana kuwa ni bora. Lakini kwa katikati hapo nitatarajia kumuona Mzamiru Yassin, Mkude pamoja na Sako, ambapo Sako kwa nini kwamba ukisema ucheze na Kanuti kwa huo mchezo wa Yanga na Simba, of course Yanga ana viungo ambao wana pressing ya speed, lakini pia Simba kwa siku hiyo atahitaji kushambulia kama ambavyo mfumo wa kocha ulivyo, kwamba anaamini katika soka la kushambulia.
Na Mkude.
Kwa hiyo kama anaamini katika soka la kushambulia, lazima atahitaji watu ambao ni tafu katika eneo la kiungo ambao wanaweza wakapambana na viungo wa Yanga. Kama tunavyofahamu viungo wa Yanga ni watu ambao wanacheza mpira tafu. Kwa mfano Mukoko kama akianza kwa hiyo siku, bado atahitaji watu ambao ni tafu ili kusudi kuweza kufanya nini, kucompete katika eneo la kati. Lakini kwa mbele tutamaliza na Kagere ambaye ndio atakuwa kama striker mkuu, lakini tutamalizia na Dennis ya Kibu Dennis ambaye atakuwa kama namba 10, lakini mwisho zaidi tutamalizia na Dilunga ambaye atacheza sana upande wa pembeni.
Kibu Dennis.
Kwa Morrison, kwa hiyo mechi mimi simpatii kwamba atakuwa na nafasi ya kuanza. Ni vizuri zaidi kama
Akitokea benchi.
akitokea benchi kuja kama kuwa mchezaji ambaye ataleta challenge nyingine kama endapo Simba itakuwa imezidiwa katika mfumo.
Elieza Mgeta anaamini katika Bernard Morrison siku hiyo hana nafasi kubwa, lakini ameweza kututajia kikosi chake hapa. Ametuambia kwamba ataingia na anaamini kocha Pablo akiingia na mfumo wa 3-4-3 utakwenda kumpa matokeo chanya kwa sababu mbalimbali ambazo ameweza kuzitaja hapa, ikiwemo viungo wa katikati wataweza kusababisha kupiga pasi ndefu na kufanya kupambana na viungo wa Young Africans ambao wana nguvu. Tutarudi kwake Raymond Kalalo. Wewe unaamini ubora wa Young Africans uko wapi kabla hujataja kwanza kikosi chako ambacho unakiamini kinaweza kaleta matokeo chanya kwa siku hiyo?
Ubora wa Young Africans uko kwa sehemu mbili, lakini sana sana uko katikati kwa sasa hivi, na hii ni kutokana na nature ya viungo ambao wameweza kusajiliwa katika timu ya Young Africans. Tukiangalia pale katikati pale kuna mtu kama Mukoko Tonombe anakuwa pale, kuna Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa mfano ukizungumzia Mukoko ana uwezo sana kukaba na kupressing. Faisal naye ana uwezo pia wa kutulia na mpira, anaweza akakaba, lakini pia hata kupiga pasi za mwisho ni mtu ambaye yuko vizuri sana. Na ukija kuangalia kwa ningesema kwamba kwa udhaifu wa timu ambayo anacheza nayo, nikimaanisha Simba, kuna watu pale katikati sasa hivi kama Bwalya ambaye yuko pale.
Bwale kwa upande wa kukaba ni mzito kidogo kwa upande wa kukaba, lakini Young Africans pale hata wakipoteza mpira pale katikati kwa sasa hivi, uwezo wa kukaba kwa nature watu walikuwa pale katikati, kukaba na kupressing inakuwa ni rahisi. Lakini pia hata ukija pembeni wana watu wana speed sana, ambapo kuja kwa right defender na pamoja na left defender, nikimaanisha Juma Shabani pamoja na Kibwana Shomari, ni watu ambao wanapanda wanaweza kupiga cross. Lakini hata kucheki pia mawinga ambao anakuwa mbele yake akiwepo labda Jesu Moloko, ni mtu ambaye akipewa mpira anaweza kwenda kwa speed na kupiga cross. Na hata anasimama pale katika kama central striker Fiston Mayele, ukimletea mpira wa kichwa ana uwezo wa kufunga, ukimpigia pressing ya chini ana uwezo wa kufunga. Na hii ni kwa sababu gani? Nature ya mabeki wa Simba kwanza ni wafupi kwa upande wa kuruka. Kwa hiyo Yanga atakuwa na advantage sehemu zote mbili. Kutokea pembeni pia anaweza kufunga, lakini pia hata kutoka katikati pia ana uwezo mkubwa sana kufunga. Si hivyo tu, Faisal pia akipewa mpira vizuri, anaporeceive mpira labda kutoka kwa maholding anapewa mpira akiwa hata nje ya box, uwezo wa kufunga anao.
Kikosi chako cha siku hiyo ambacho naamini Young Africans wakiingia nacho wanaweza kupata matokeo mazuri mbele ya Simba Sports Club.
Kwa upande wangu sidhani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa, lakini pale golini kama kawaida atakuwa Diarra. Upande wa kulia pale atasimama Juma Shabani, kushoto Kibwana Shomari, Dickson Job pamoja na Mwamnyeto watakuwa wanafunga pale nyuma. Na tukisogea pale mbele tutamwona mtu kama Yannick Bangala atakuwa pale vile akisaidiana pamoja na Faisal Salum, naye atakuwepo pale. Lakini pia pembeni kule tu expect kumuona Jesu Moloko, na upande wa kushoto kule tutamwona kumuona Farid Musa, na pia Sento atamalizia kama kawaida pale Fiston Mayele.
Formation ya 4-2-3-1.
Yeah.
Hiyo ndio formation ambayo anaamini Raymond Kalalu Young Africans wakiingia nayo watakwenda kufanya kitu ambacho ni bora. Labda mtazamaji angependa kufahamu kwenu, watu wa kubeti wakaingie na formation gani au waweke mikeka aina gani ili basi baada ya saa 1 kipenga cha mwamuzi Heri saa kulia, basi mifuko yao iweze kuingia chochote kitu.
Watu wa kubeti sitawazuia kubeti, lakini kwa mimi utabiri wangu bado natupa karata yangu kwa plani za makocha. Plani za makocha ndizo ambazo zitacheza uwanjani na kuamua ni nani ambaye ameandaa kikosi chake bora kwa ubora zaidi ili kusudi kiweze kumpatia matokeo. Kwa hiyo kwa mimi plani za makocha ndizo ambazo zitaamua matokeo ya uwanjani.
Raymond Kalalu, wewe unavyoamini nani anakwenda kuibuka na chapuo draw, kuna mmoja anashinda, both team to score au inakuwaje hapo?
Kweli mbinu ndio kitu cha kwanza. Dabi ni dabi, haina mkubwa wala mdogo. Ila kwa hali ya sasa, hiyo game ni draw. Yeah.
Hali ya sasa Raymond Kalalu anaamini kwa hali ya sasa game draw.
Hiyo game ni draw.
Mimi ni nani? Mimi siwezi nikabishana na wachambuzi wangu hapa. Ulikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, tunafikia tamati ya kipindi chetu cha michezo kupitia kamera ya mwandishi. Jina langu naitwa Pasco Mtika, alikuwa nyuma ya kamera ni Alex Mavindi. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza basi kupata habari zetu pindi zinapojiri. Asante na kwaheri.